Na mtazamaji wa EATV Digital, karibu sana katika Sports Update. Story ambayo kwa sasa ina make headline katika maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii, lakini katika vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na majeruhi 18 ambao wameruhusiwa katika hospitali ya Temeke kufuatia ajali iliyotokea kwenye uwanja wa Mkapa siku ya jana katika mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya fainali mguu wa kwanza, ambako mchezo ulitamatika kwa Young Africans kupoteza kwa mabao 2-1 kutoka kwa klabu ya USM Alger ama Usma kutoka nchini Algeria. Lakini kocha Profesa Nasreddine Mohamed Nabi mara baada ya mchezo wa jana aliweza kuzungumza na wanahabari na akiwaambia wananchi wa Yanga, kama wewe mwanamichezo utajua kwamba mchezo haujakwisha, Yanga bado ana nafasi licha ya wapinzani wao kucheza kwa kuzuia sana, lakini walitengeneza nafasi na umiliki wa mpira kwao ulikuwa mkubwa sana, hivyo wakiangalia rekodi yao ya mechi za walizocheza wakiwa ugenini wameweza kufunga magoli, kwa hiyo inawezekana wakafunga magoli. Sasa mara baada ya mchezo wa jana na matukio mbalimbali kujitokeza kutokana na umuhimu na ukubwa wa mchezo huo, mashabiki wengi walijitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo wa fainali. Hivyo vurugu zilikuwa nyingi katika kuhakikisha wanaingia uwanjani na mambo yalikuwa mengi kwelikweli. Kwa hiyo katika purukushani za hapa na pale, watu kuingia uwanjani walikanyagana na changamoto za hapa na pale, hivyo kupelekea majeruhi 18 kupatikana, lakini vile vile msiba wa shabiki mmoja pia alipoteza maisha wakati akijaribu kupambana kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo wa fainali kombe la shirikisho. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana aliyojulia hali majeruhi 10 wanaoendelea kupata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Temeke waliojeruhiwa kutokana na tukio la kukanyagana katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wakijiandaa kuingia kutazama mechi kati ya Yanga na USM Alger ya nchini Algeria katika mchezo wa kwanza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika uliochezwa siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Chana alipokea taarifa kutoka kwa mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Joseph Gaspar Kimaro kwamba walipokea majeruhi 30 ambapo wanaume walikuwa 18, wanawake 10 na mtoto mmoja, ambapo mgonjwa mmoja alipoteza maisha wakati akipatiwa matibabu. Ameeleza kuwa mpaka sasa wamebaki na wagonjwa 10 na wote wanaendelea kupatiwa matibabu na hali zao zinaendelea kuimarika. Mheshimiwa Chana katika ziara hiyo aliongozana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, katibu mkuu Bwana Said Yakub, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda. Kwa niaba ya EATV tunawatakia afya njema majeruhi wote waliopata matatizo hayo wakati wa mchakato wa kuingia uwanjani. Tuko nyuma yao, dua zetu na sala zetu ziko mbele katika kuhakikisha wanarejea katika hali zao za kiafya. Lakini vile vile Watanzania wote tuendelee kuipa nguvu klabu ya Yanga ambayo inawakilisha taifa katika michuano ya kombe la shirikisho, hasa katika mchezo unaofuata ambao utachezwa kule nchini Algeria. Mimi naitwa Mohamed Hussein ama Mo Hussein. Endelea kutufuatilia sisi hapa EATV kwa sports update na taarifa mbalimbali. Kwa heri kwa sasa.